Sema Baba wa kama wewe ni yatima, imba kwa hisia. Iombe Baba. Walio wagonjwa semeni. Sote tunatia mikono hivi tunaabudu Bwana. Wanaotafuta cheti sema. Hapanaye kazi nipe sasa Baba. Mufuta machozi ni nani? Futa sasa Baba. Sema kupana majibu ni nani wewe? Asubiri kwako. Ambia Mungu, sema nani kwa muda huu?
Wewe tu peke yako usiyeshindwa. Ona matumaini yangu yote katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Haleluya.
Asante Mungu kwa neema yako nzuri. Asante kwa kibali chako, asante kwa muda mzuri unaotuletea ili kwamba tukusikie na kusikia neno. Muda huu utautawala na kila kitu kitakuwa chini ya neema yako. Upewe sifa Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Simama na kitabu chako cha Nehemia sura yake ya 4 mstari wa 6. Simama tusome neno kwa kuheshimu neno la Mungu. Tunasimama, tunakuwa wima. Oh, tunasoma kitabu kile cha Nehemia sura 4 mstari wa 6. Watu tusimame. Mngelikuwa Kongo mngelisimama kwa mlipuko wa huu. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru sababu tunasikia tunaendelea na semina. Wangapi wanapenda? Naona ni kama mwezi mzima sasa. Hamjachoka jamani? Hamchoki semina? Hamwende likizo za semina? Wangapi tunaanza nao kesho watakuwepo? Ni watu wa kutosha. Karibu sana, Mungu awabariki. Kwa hiyo sasa hizi nataka nilete hii somo, nimefunza asubuhi lakini Bado nasikia kwamba inahitajika kueleweka vizuri. Nehemia sura yake ya 4 mstari wa 6. Kesho tuna somo nzuri. Si tunakubaliana kesho semina? Au mimi sijasikia vizuri? Wanaoandika tangazo la semina kesho wiki yote tutakuwa na somo inasema kesi ya baba mkwe. Ndio somo. Kwa hiyo ambia jirani karibu kesho kuna kesi ya baba mkwe. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Ni mafundisho mazuri sana. Kesi ya mkwe. Ajabu. Wewe karibu tu na Mungu atakubariki. Nehemia sura yake ya 4 mstari wa 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Karibu.
Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Hawajaisikia.
Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 6, tasoma kwa jina la Yesu.
Safi sana.
Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Amen. Karibisha watu watano, waambie moyo wa kufanya kazi. Kuna mwingine tukimtuma kusalimu jirani hataki hata kusalimu. Shangilia Bwana kwa makofi, alafu utakuwa umekaa chini. Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa ibada ya pili. Ukijifunza kitu kwa wanane, kwa wale watu wa siku ya Sabato, unawaita dini gani tena? Sabati, wa Sabato. Nafikiri unasema wa chapati. Au sikusikia vizuri. Nikijifunza kitu kwa wale jamaa, Jumapili yao niseme ndo Jumamosi kwao, sawa? Sasa wao wakiwa na hiyo siku yao ya ibada kama Jumamosi, wakisema wanaenda kuibada, maana yake wanasema hiyo siku wameitoa kwa Mungu. Watashinda huko huko, watakula huko huko, watarudi mpaka usiku. Na kwetu hii ilitaka kuja na picha fulani lakini ikapotea. Sisi kwetu Jumapili tunaita siku ya Mungu. Siku ya Mungu. Nadhani ni vile tunaita siku ya Mungu. Maana yake nini siku ya Mungu? Ina maana ni siku tutashinda mbele za Bwana, hatutaki kutoka, hatutaki kwenda mbali. Na wanafanya vizuri kukaa mbele za Bwana. Sema tu tatizo, sababu wanaona wasipoifanya Jumamosi, wanaona kama juma zingine sio siku iliyo sawa. Kwa hiyo siku iliyo sawa kibiblia kwao ni Sabato peke yao. Lakini katika ufunuo wa kiroho, Sabato maana yake pumziko. Na pumziko ni kila mtu ambaye ameamini Yesu, ametoka katika dhambi, anapata maisha ya kupumzika, maana dhambi zinachosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapenda vitu kama hivi, watu wakae wasikie neno lake. Tukitoka hapa, kila mtu awe na uhakika kama kuna kitu amefunzwa. Nami nataka nikufunze kuhusu moyo wa kumfanyia Mungu kazi. Sema moyo wa kumtumikia Bwana. Huko nyuma sema vizuri, moyo wa kumtumikia Bwana.
Asubuhi nilikuwa haraka sababu ni ibada ya kwanza, natamkiwa kumaliza mapema ili kwamba waachie watu wengine waingie bafu, sijui wengine watarudi. Kwa nikakuwa haraka sana, lakini bado nasikia kurudi ili kwamba message hii ikae vizuri. Kumtumikia Bwana ni kitu kizuri, na nikasema kazi ya Bwana imepewa hiyo jina, maana sio kazi yetu. Kiswahili kingine, aliyetakiwa kuifanya ni Bwana. Alafu Bwana alipokutana nawe, alipokutana nami, akasema hapa nina kazi yangu, ila nataka nikupee wewe ukaifanya. Kwa hiyo kila anayemfanyia Bwana kazi anatakiwa kwanza kujua hii haikuwa kazi yako, lakini ni nafasi umepewa kutumika. Sasa kama ni nafasi umepewa kutumika, kumbe na unaweza ukabadilishwe saa yote hiyo. Hapa nahubiri, lakini sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu kanipa nimfanyizie. Nikitaka tia masiara, anaweza akaninyanyue na nainua mwingine. Albert atahubiri vizuri kunishinda, ataimba vizuri kunishinda, atakuwa very powerful, mafunuo yatakuwa mengi sana, na hii itanipa kuelewa kwamba kazi si yangu, lakini aliyeinua ndani yangu anaweza pia kuinua ndani ya mtu mwingine. Ndiyo maana Mungu alipofunza watu unaposali alisema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kisa hii cha kusema Baba yetu uliye mbinguni ni Kiswahili cha kusema Mungu akikutuita umtumikie, elewa kwamba si wako peke yako. Ndio maana alisema tumieni Baba yetu, ni wetu sote. Aliyeniita nimtumikie anaweza kukuinua pia kesho na unamtumikia. Ndio maana Mungu hataki mtu acheze na kazi yake, maana yuko tayari kumleta mwingine na atakuwa vizuri kukuzidi. Thank you Holy Spirit. Napenda sana Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka. Akishuka Roho Mtakatifu kwa siku ya Pentekoste, hajashuka kwenye mabega, lakini ndimi zilikuwa zinakaa kichwani. Kwa nini hapa? Kwa sababu eneo yote wa mwili wako unaweza ukapaone. Mgongoni panaweza kuwa shida, lakini ukiingia kwenye kioo utaona. Lakini eneo moja hata utumie kioo huwezi kuona ni hapa. Ina maana Roho anakaa kwa nafasi ambako mtu hajioni. Ukiona mtu anajisifia, jua yeye hana kitu. Aliye na Roho anatazamiwa na wengine, naye pia anatazama wengine. Hakuna anaye fursa ya kujiona hapa, bali kila mtu anamuona mwenziwe. Nataka niseme hivi, kanisa Mito ya Baraka likijawa Roho, hamna mwimbaji atakayejisifu, lakini kila mmoja atamuona bora mwenzake kuliko yeye. Mwinjilisti atamuona bora mwenzake kuliko yeye. Mwana maombi ataona mwenziwe bora kuliko yeye. Maana hiyo ni kazi ya Mungu, sio yeye. Sometimes unaweza fikiri uko mhubiri mkubwa, kumbe unavyovihubiri vimefunzwa mwaka 2002 Sunday school kwa wengine. Tena nyinyi huku mkiongelea Sunday school mnaongea ibada kabisa ya watu wazima. Kongo Sunday school ni ya watoto. Kwa hiyo akikwambia Kongo, haya mahubiri yako kapeleke Sunday school, wanakwambia uangalie wale watoto ndo wenye hii. Bwana aondoe kiburi ndani yetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kumtumikia Bwana ni kujua kwamba hii amenipea Bwana, anaweza kanibadili na analeta mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Usipoelewa hii utakuwa na shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu, picha yake ya pili inamaanisha kwamba Mungu akikuita umtumikie, anakuthamini. Full stop. Bwana anakuthamini, maana unaona nilikuwa na kazi ya kuokoa watu, niko na kazi ya kuongoza watu. Sasa hivi nakuita wewe unitumikie, yamkini wewe utafanya haya. Kwa hiyo kila aliyeitwa na Bwana kumfanyia kazi, elewa Bwana amekuthamini, usimwangushe. Usiangushe Bwana. Usiangushe Bwana. Na pamoja na hii, ndiyo maana hutakiwi kumlaumu wala kumpinga yule ambaye Bwana amemuinua. Maana kabla Bwana hajamuinua alikuona pia. Ulikuwa unahangaika hangaika hapa Kariakoo, lakini Bwana akasema wewe hapana. Yule atanitumikia, yule atakuwa askofu, yule atakuwa mwinjilisti, yule atakuwa mchungaji. Hata ni mdogo kuliko wewe, unatakiwa umheshimu sana, maana Bwana kaanza kumheshimu kabla hajamleta kwako. Unajua watu wengine wanadharau watumishi wa Mungu sana. Mnapomuona mtu kwenye kuingia kutumikia Mungu, mnaona kama vile ni kwamba amekwepa maisha, maisha amemshinda, njoo anaamua kuchukua Bible. Sikiza nikwambie sasa, kuna watu wamekuja kumtumikia Bwana wakati wao wenyewe hawajakuwa na hiyo ratiba. Bwana aliwaita wakakatala, Bwana akang'ang'ania, wakamwambia Bwana hatutaki. Bwana akapiga mafugo yao, akapiga biashara vyao, akawapiga kwa magonjwa. Mwisho wa siku akasema Bwana, tunakubali kuja kukutumikia. Sasa sio kila aliye kanisani ndiye ambaye maisha ilishinda alafu akakuja kushika Bible. Kuna wengine wameshurutishwa na Bwana wakaacha vyao kando ili kwamba wampatie Bwana heshima. Ndio maana akifanya mtu kazi ya Mungu kuliko kumpewa, bora umtie moyo. Bora umtie moyo. Niongee hata point kadogo atakusaidia. Kila mtu aliyeitwa na kwenye kazi ya Mungu, Bwana aliweka gharama juu yake. Hii point nyingine iweke. Bwana aliweka gharama. Yaani Bwana akikwambia njoo unitumikie, kabla hajakupa hiyo mission, tayari ameshaweka akiba ya provision ya maisha yako. Sasa kila aliye ndani ya kazi ya Bwana awe na imani. Bwana alianza tengeneza mwisho wako kabla hujaanza. Bwana anajua utamalizaje, utasomaje, utaolewaje, utafungaje harusi, utakuwaje na nyumba, utakuwaje na gari. Hapa katikati ni mambo tu yanapita pita, huielewi, hayakai sawa, kwa sababu katikati Bwana haonekani. Nimekwambia Bwana yu mwanzo na yu mwisho, anaitwa Alfa na Omega. Hata hapa katikati hajatokea, lakini kama wewe uko kwenye kazi ya Bwana, tayari provision yako ipo, na siku wala miaka ipite itatokea, maana iko kwa ajili yako, iko kwa ajili yako. Sasa Mungu anapomuita mtu anamwambia njoo utanitumikia. Sijui kwa nini naongea haya, lakini nafikiri ni mafuta ya hao watu walikuwa Mlima Moria. Naniamkia. Kwa ibada ya kwanza sijafafanua hivi, sijakaa hivi, sijaingilia ndani. Bwana akikuita umtumikie, kuna kitu maalum natakiwa kujua. Kitu cha kwanza ni kujua Bwana umeniita kukufanyia kazi gani na eneo gani. Kuna watu wanaitwa kumimbia Bwana, lakini kwaya gani? Ndio mnahangaika sasa. Unakaa kwenye kwaya ile eti hapa wanaombea sana hapa. Naomba mimi mzee wa zamu mtanihamisha kwaya hii. Huku nako unainua kelele eti kwaya hili halina upendo. Mtu akiumwa hawamjulie hali. Bora mimi nitaimba kwaya kwa injilisti.
Wainjilisti nalo eti hao nao sare zao zinapita kila wiki, lazima tunavaa nyipya. Sasa hii inatoka, ndaingia kwa la baba mpaka na la Wakongo itaingia na hakuna kitakachoendelea. Tatizo unapenda tumika, lakini hujajua umeitwa wapi. Ambia Bwana, nifunze wapi umeniita. Unajua kuna watu wengine makanisani wao wanataka kuangalia wapi kwenye pako urahisi. Wakiona injili haina shida, huoni Albert anakaribishwa tu anahubiri na anamaliza anapanda nenda tumia chai. Bora kwa mwinjilisti anasema mnipange kwa nchi. Alafu sana fika hapa sababu haujaitwa, unaanza hivi. Leo sina mengi ya kusema, nataka tu tukumbushane. Maana neno la Mungu ni kukumbushana. Wewe funga kinywa yako. Neno la Mungu sio kukumbushana. Kila leo neno la Mungu ni jipya. Ndio maandiko inasema. Sio mambo ya kukumbushana, maana hatujakubaliana wala kupatana. Hakuna cha kutunza kumbukumbu. Kama huna mapya, kaa chini. Roho Mtakatifu kuna wale amewapakulia mapya kwenye kontena, waje nayo. Unasikia mtu anaanza omba eti baba, nataka akili zangu zipotee, zako ziwe. Mimi nipotee, uonekane. Ukipotea kwenu watatuuliza wewe, tutasema nini? Hiyo yote ni nini? Huna cha kuhubiri. Bwana akupatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Sasa katika kumtumikia Bwana, kitu kikubwa anachokipana Bwana kinaitwa moyo wa kufanya kazi. Shangilia vizuri. Huu moyo wa kufanya kazi ndio unaoleta tofauti ya mimi na wewe na yule na yule. Kwenye moyo wa kufanya kazi. Kazi yote utakayoifanya kwa moyo itaendeka. Niongee kauli ya kikubwa niseme moyo inatumika vizuri kuzidi mikono. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaelewa kweli? Moyo hutumika vizuri kuzidi nini? Mikono. Kwa sababu kawaida utajua kazi zote zinafanywa na mikono. Sasa kuna ingine itafanywa na moyo na itakuwa vizuri sana kuliko iliyofanywa na mikono. Kwa sababu unachokifanya kwa moyo kinajifasiria, kinajieleza. Mama akipika chakula kwa moyo, hata kama ni cha 1000 buku jelo, kitakuwa kitamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpea mtu hata kombe la maji la moyo, litashuka kama juice la Mlimani City, maana ni la moyo. Chakula ya moyo inazidi maanjumati ya kisasa ambayo yana kero na pilikapilika nyingi. Moyo, maisha yote, kila utakachokifanya kwa moyo, jua ni sadaka kubwa ambayo inaishi na iko hai. Siku hizi ndani ya uimbaji upako umepungua, maana wengi wanataka kuimba kwa kujipimanisha na ni wachache wanaimba kwa moyo. Nilipoingia kwenye uimbaji, baba yangu kaniambia, usiimbe kwa koo utachoka, imba kwa moyo, watakuelewa. Unachokifanya kwa moyo, hisia zinaongea. Unachokifanya kwa nguvu na bidii, jasho linatoka. Ijapokuwa moyo unapanua, unaachia, unafungua njia kuliko jinsi mwili na nguvu za mikono zimefanya. Kuhubiri ni vizuri, lakini utakapoanza ifanya kwa moyo itaenda. Shangilia Bwana kwa makofi. Waweza kuwa hapa mwili wako upo ibadani na uko kwenye kiti cha mbele, lakini moyo upo kwenye novelas. Ukipata movie za Wahindi.
Home. Sasa na watu kama wale, ibada ikiisha, ukimuuliza wamefunza nini? Ah, yule jamaa yuko sawa. Unamuuliza nani kafunza? Si Albert, Albert, Albert ngo. Ah, yuko very powerful. Ah, very powerful. Amefunza ni nani? Yuko sawa kabisa. Safi. Yaani akiingia kwenye neno unaelewa. Ah, yaani bwana. Na wahi kwanza nyumbani.
Unamuuliza umeshika kitu gani? Hamna alichokishika, maana mahubiri yaliingia kwenye sikio wala hayakuingia kwenye moyo. Kitu kikiingia kwenye sikio huku kitatoka, lakini kikiingia kwenye moyo kinatengeneza imani na kinakarabati maisha ya kesho ya kiroho. Na kutakia uwe hapa katika roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu moyo anaompea mtu kumtumikia, ule moyo ndio unaomfanya mtu ajinyime pesa za ulaji, bora atoe. Nasikia moyo sasa? Watu wengi wanafikiri kutoa ni kutoa pesa mfukoni, ni kuyatoa moyoni. Usifikiri kila aliyetoa na pesa mfukoni. Ingelikuwa pesa mfukoni ndio inayotolewa, basi kama kila mtu angekuwa mtoaji, lakini kinachotoa ni moyo. Ndio maana wengi wanazijaza mfukoni na hayuko tayari kutoa, lakini kutoka hapa utamkuta na chapati na sambusa mbili. Iko hivi. Unaambia vipi ase come on. Unamwambia una njaa? Tunajua tulikuwa mlima Tanzania. Ndio tunajipa pole. Unamuuliza umetoa leo? Atakwambia ahana, nimetoa moyo wangu kuwa dhabihu safi takatifu ya kumpendeza Mungu. Tikisa jirani, mwambie naombea moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie hata nawe moyo wako na uombee katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Kuna mtu ananielewa?
Moyo wa kumfanyia Bwana kazi ndio unaofanya mtu aende umisheni nafasi ambako asikokujua. Moyo.
Waweza sema wewe ni mwinjilisti kwa sababu hujawahi ona eneo za injili. Huko unaenda hapa Magomeni, unasema unatoka kwenye injili, kuja Kongo. Nikwambie, tunataka beba injili pale kwa chama la waasi, pale ambapo mabomu yanalipuka, tutaingia pale, tunawaambia waokoke, waache haya, Yesu anawapenda. Hapo ndio tutajua kama una moyo. Kuna mwingine atasema roho na akili vimtumikie Bwana. Bwana tuonee huruma. Moyo wa kumtumikia Bwana ndio unaofanya mtu aende kwenye injili, anaacha mke wake, anaacha watoto, anaacha pesa, anaacha jukumu zake, anasema naenda kumtumikia Bwana. Na nitawapongeza wanaokuwa na moyo huu, sababu watu kama hawa hata kwenye familia hawaeleweki. Unapoambia wajomba, washangazi, naenda kumtumikia Bwana, hawatakuelewa. Nilipokuwa nasoma mimi, Bwana amenipa akili ya masomo. Kweli nilikuwa na akili nyingi sana. Hata sasa mimi nilikuwa naenda shuleni, hata sibebi buku, sipeleki kalamu, naenda na kichwa changu, naikala hapo. Mwalimu anaanza funza, niko naangalia ubao. Akimaliza wakiweka quiz, nitakuwa wa kwanza. Nitafanikiwa. Hiyo ni akili Bwana kanipea, na ndio mpaka sasa huwezi niona hata nikihubiri na nikiangalia tableau kuna mimi sina mambo kama yale. Nikimaliza soma neno basi tunateremsha wimbo. Sasa akili ingawaje ilikuwa nyingi sana, ikafika kiasi mwalimu kama Wanafunzi wenzangu wananichukua niwe mwalimu, na mimi nafundisha, nafasiria kila kitu sawa vile mwalimu alivyofanya. Sasa mambo yakakataa kabisa shuleni, nikawa nafanya, tukienda kwenye mitihani mimi kopi zangu zinapotea, na kila mtu anajua atakayekuwa wa kwanza, atakayekuwa na alama nyingi ni Albert Byenda. Lakini cha kushangaza wakawaambia sasa mimi nimefeli. Hawakunielewa mpaka walimu wanasema mbona hatuelewi, umefeli namna gani? Nikawaambia ni kwa sababu Bwana ameniita kumtumikia. Hakuna aliyenielewa. Wakati nenda kumwambia babangu naacha masomo, Bwana ameniita, nimechelewa kazi yake. Hanielewi. Ndugu hawakunielewa, lakini namshukuru Mungu sana, maana tunakoelekea tutaeleweka. Na ni pale nimetoa lile somo la utaelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao wana moyo wa kumfanyia Mungu kazi ni wachache ndio wanaoeleweka. Sometimes utasikia roho ya kwenda kuomba Mungu, majukumu inakuambia nasi tuna haja yako. Unasikia moyo wa kwenda kumfanyia Bwana kazi, unaangalia watoto hawana ulaji, mke yuko kwenye hali mbaya, nyumbani magonjwa ipo, unasikia moyo una msukumo wa kwenda, lakini mahitaji yanakubania, na huu moyo ndio Bwana anaohesabu. Nataka niambie mtu mmoja leo, kuna mtu hajafika kwenye ibada, lakini moyo aliyokuwa nao Bwana amemhesabu kama alikuwa kwenye ibada, na kuna mtu yuko kwenye ibada, moyo alionao Bwana anamhesabu kwamba hajahudhuria ibada. Kuna wengine hawakubatizwa, lakini moyo wao ulionyesha ubatizo na wakaingia